Naibu wa Rais William Ruto amekanusha ripoti kuwa serikali ilipoteza kima cha shilingi bilioni 21 zilizotengewa ujenzi wa mabwawa ya Arrar na Kimwerer. Akizungumza katika hafla ya kuangazia mustakabali wa idara ya mahakama, Naibu Rais Ruto alidai kuwa pesa zilizopotea ni shilingi bilioni 7 tu, matamshi yanayokinzana vikali na uchunguzi wa idara ya upelelezi DCI. Hassan Mugambi anafafanua zaidi.
Alipopanda jukwani katika hafla ya kuangazia mstakbali wa utendakazi wa idara ya mahakama, Naibu Rais William Ruto alifutilia mbali madai kuwa serikali imepoteza kima cha shilingi bilioni 21 zilizotengewa ujenzi wa mabwawa ya Arror na Kimwarer katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
The money in question is about 7 billion. And for every coin that has been paid, we have a bank guarantee. No money will be lost because we are a responsible government. We have engaged every arm of government to make sure that public resources are safe.
Hata hivyo, upekuzi wa Citizen Nipashe umedhihirisha kuwa kima cha shilingi bilioni 21.1 zinadaiwa kuibwa. Kulingana na stakabadhi zilizoonekana na Citizen Nipashe, serikali ililipia ujenzi wa bwawa la Arror malipo ya awali ama rubuni ya shilingi bilioni 4.5, huku bima ya ujenzi ya bilioni 6.1 ikilipwa kampuni ya Italia ya SES. Mlipa ushuru aligharamikia kima cha shilingi milioni 490 malipo ya rehani kabla ya kuanza kwa mradi huo. Kwa upande wake, stakabadhi hizo tulizoona zinaashiria kuwa bwawa hewa la Kimwarer liligharimu mlipa ushuru bilioni 3.5 kama rubuni, huku kampuni ya SES yenye makao makuu mjini London kwa mara nyingine ikipokea kitita cha shilingi bilioni 4.9 kama bima ya ujenzi. Rehani ya Kimwarer ilikuwa shilingi milioni 418. Shilingi milioni 900 zinadaiwa kutumika katika kuwafidia na kuelimisha umma kuhusu mabwawa haya mawili. Hii ni licha ya wenyeji wa maeneo haya kudai kuwa hawajahusishwa kivyovyote vile katika hamasisho kuhusu miradi hii. Kati ya pesa zinazochunguzwa, shilingi bilioni 17.6 zimetajwa kuwa mkopo kutoka serikali ya Italia, huku bilioni 3.5 zikiwa zimegharamiwa na mlipa ushuru. Waziri wa Fedha Henry Rotich aliyefaa kujiwasilisha mbele ya wapelelezi hii leo anadaiwa kuomba muda zaidi kabla ya kufika katika makao makuu ya DCI juma lijalo. Huku wakurugenzi na wafanyikazi wa kampuni mbalimbali wakiendelea kujifikisha hapa katika makao makuu ya DCI, sasa wachunguzi wanaelekeza macho yao jijini Nairobi na Eldoret ambako bidhaa mbalimbali zinadaiwa kupelekwa. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.